JKT Tanzania, mwamuzi wa kati akiwa ameongozana na timu zote mbili, yu tayari kwa ajili ya kwenda kuona anasimamia vyema sheria 17 za mchezo wa kandanda. Dodoma Jiji ndio hao wakiwa wamevalia uzi wao mweupe ule, na JKT Tanzania wao wakiwa wamevalia jezi yao nyeusi ambayo imenakshiwa kwa rangi ya blue pembeni hivi na katika maeneo mbalimbali ya jezi hiyo. JKT Tanzania wanakuwa wa kwanza kuwa mkuu wa waamuzi wa mchezo huo leo, lakini vile vile kuweza kuwasalimia Dodoma Jiji na kupeana mkono wa kheri kuelekea kuzikabili dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wa timu mbili wanakutana hapa, akionekana Katanga na Agustino Samson Nsata kwa upande wa Dodoma Jiji. Wanakwenda kupata picha pamoja jopo la waamuzi hilo, Mary Selemani mwamuzi mwambata nambari 1, Bashiru Mataka mwamuzi msaidizi nambari 2, Omari Mdoe akipewa dhamana kwenda kutafsiri sheria 17 za kipenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nyuma ya mpira Dickson Valentino Mhilu anamimina ndani, mchezo maridadi mno na Chela Manda. Hamdun Fini, shuti lake linaishia njiani, bado anapambana tena kutengeneza mpango ule. Wanakaa vyema JKT Tanzania. Abal cheza mpira mrefu, ngoma iko ndani ya dimba ile, inamiminwa cross moja ndani. Mudi Kala wa kwanza unamtoka, bado nafasi, anakwenda kuondosha Andy Bikoko mpira ule, bado anapambana tena JKT Tanzania, washapoka umiliki wa mali hivi sasa. 1 2 3, inawekwa ndani kule. Karim Mohamed Hussein bado anapambana tena, nafasi hapa anakwenda chini Mohamed Bakari, Mohamed Mudi Beka, nafasi pasi ya kisigino, inadhibitiwa mpira ule maridadi kweli kweli na Khelfin Hamdun, inajazwa ndani kule sasa, kona ile inapita bila ya kupingwa, mpira wa kutupwa ule. Abal Machezo, Karimu Mfaume, Kasunda anachelewa, anaikamata Mudi Kala, inajazwa ndani kule, anakaa vyema mlinzi wa kati Andy Bikoko, kimo chake mfupi, lakini ukimtazama namna ambavyo anaifanya shughuli yake huwezi kuamini na kimo ambacho amekuwa nacho. Wenyeji JKT Tanzania, wageni Gadiel Michael Kamagi nyuma ya mpira wa Ikabu na Kipagwile, imejazwa ndani kule, anaicheza Chela Manda, mpira unakwenda nje ule. Bila shaka dakika 90 zimekamilika baada ya fidia dakika zile 5. Wachezaji wa timu zote mbili wanapongezana. Chela Manda, nimeipenda hii picha ya maana mno. Ramadhani Chela Manda atamfanya kijana huyu kuendelea kuupenda mpira.